Mtazamaji kwenye line ya simu, hello.
Halo,
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Patient kutoka Mbeya.
Okay.
Karibu.
Asante. Napenda kusema kwamba kuna ukatili wa aina nyingi.
Tunakusikia. Ndio.
Hata mtu ukiwa ni mume wako anakufanyia, anakuendea kwa waganga, anakuloga, huo nao pia ni ukatili.
Kabisa.
Tena ni ukatili mbaya sana. Mimi nilikuwa na mume wangu, lakini sasa hivi tumetengana.
Ndio.
Nilikuwa naishi naye, alikuwa ananifanyia ukatili wa kishirikina.
Ndio.
Alikuwa anachukua nguo zangu za ndani, nilimkamata nywele, viatu vikiharibika, nikitupa jalalani, anaenda kuvichukua, anaenda kuniroga kwa waganga.
Ndio.
Na aliniambia ili niishi naye vizuri ni lazima nijiungamanishe naye na madhabahu zake za kishetani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niliamua kukataa kwamba mimi namtegemea Mungu wangu wa mbinguni, sitegemei miungu.
Amen. Amen.
Amen.
Aliamua kunipa talaka, nikasema namshukuru Mungu, ni wakati wa mimi kutoka, kwa sababu Mungu amesema mwachilie mtoto wangu atoke katika mikono ya Farao.
Amen.
Sasa nilivyotengana naye akanifuata tena kuniomba msamaha, akaniambia sasa hivi mama, nimeokoka, kuna mtumishi amenihubiria, naomba twende ukamuone huyo mchungaji. Kumbe ananipeleka tena kwa mganga wa kienyeji.
Aise.
Kwa hiyo nilipoamua hivyo nilimpiga stop, nikamwambia ni marufuku kunifuata, ni marufuku kunitafuta, kwa sababu wewe unataka kunipeleka kuzimu.
Ndio.
Nataka kusema nao huo ni ukatili mbaya sana wa kumlazimisha mtu kufanya vitu ambavyo hataki. Kila mtu ana uhuru wa kuamini kile anachokiamini.
Hataki kufanya. Kabisa.
Kabisa.
Ni hayo.
Asante sana kutoka Mbeya, tunashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Mbeya sehemu gani mama? Uko Mbeya sehemu gani?
Isyesye.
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 Asante sana, asante sana mama. Ila mashemeji zangu Mbeya sasa.
Ila kwa kweli unajua kuna kitu
Hiyo ni hatari sana.